Madamu mdogo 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 mdogo.
Ndugu abiria, karibu stesheni ya John Pombe Magufuli.
Habari, karibu SGR, EMU, Samia Express. Karibuni.
Morogoro.
Njia iko salama.
Ndiyo, kuko salama.
Huyo ni Editha Kanan, mwanamama aliyejitosa katika fani ya udereva wa treni ya umeme ya SGR. Yaani reli, kokoto na mataluma ni sehemu ya maisha yake, kwa kuwa anashinda navyo iwe asubuhi, mchana na hata usiku.
Madamu mdogo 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 mdogo.
Mama huyu ni mwajiriwa wa shirika la reli nchini ambaye hudumu katika fani hii kwa zaidi ya miaka 20 na mpaka sasa anasukuma treni za kisasa za SGR.
Niendesha MGR kule toka 2000 nilikuwa kama niliingia TRC kama fundi, kama diesel electrician, yani fundi wa injini za diesel electrician. Nikaingia kwenye kusomea udereva. Kwa nikasoma udereva, nikafanya shughuli za shunting pale Dar es Salaam, nikarudi chuoni tena kusoma dereva wa main line ambao kusafiri kutoka mkoa kwa mkoa. Nikawa nimehamishiwa Dodoma, nilikuwa na familia yangu. Kwa hiyo huku nimefanya dereva wa main line, mwaka jana ndo nikarudi SGR.
Kupitia kazi yake hiyo, anajivunia kuwa imesaidia kuendesha familia yake.
Yaani namshukuru Mungu kwa kile ambacho amenipatia, nikapata riziki ya kuweza kusomesha watoto na kusaidia labda ndugu, lakini naishi maisha kama mwanadamu wa kawaida, kama mfanyakazi wa kawaida.
Mwenyewe anasema safari yake hiyo imebebwa pia na changamoto kadha wa kadha.
Yaani changamoto labda ni kuwa mbali na familia, yaani labda unasafiri usiku. Unajua usiku ni kitu ambacho kipo vile. Kwa hiyo lazima unaweza ukahisi usingizi, kwa hiyo lazima mchana ulale. Lakini changamoto labda katika kwa huku bado sijaziona, kwa sababu kule nilikotoka wakati mwingine unaweza ukafika njiani treni ikawa kuna treni labda reli imekatika. Nilibukae sehemu masaa mengi.
Na hapa anatung'ata sikio Odessa Electrical Technology, hili tukio lililomwachia kovu.
Kwenye MGR niwahi kupataga ajali. Yaani watoto wameshavuka upande wa pili, afu wakarudi. Na maana mzao walimwacha kushoto, wao wakawa wameenda kulia, afu wakarudi. Yule aliporudi akajigonga pembeni mwa kuna tunaita kaukacha. Lakini huwa inaniumizaga kwa sababu yana maana. Ninachowashauri wazazi kuangalia watoto katika maeneo ya vivuko vya njia.
Swadakta, tunasema mjumbe hauawi. Nimalizie kwa kufipisha kuwa ndoto yake kuona wanawake wengi zaidi wanaingia kwenye fani yake hiyo kama ambavyo yeye alivyoingia katika fani hii. Nimefikia tamati. Hii ni Odessa Electrical Technology. Usisahau tupo na wadhamini wetu ambao ni Lifetime Store, wauzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Asanteni sana.